Audio Jungle.
Habari za leo mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo kwa upande wa habari za kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio siku ya leo Jumanne Novemba 14 mwaka 2017. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe sana katika gazeti la Habari Leo ndilo tunaanza nalo kwa sasa, ambapo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inaongoza ikisema marais Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana Kampala, wajadili kupanua mtangamano kwenye miundombinu na maendeleo ya sekta ya afya kwa nchi wanachama. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kuna habari inayosema Benki ya Dunia kuipa Jumuiya ya Afrika Mashariki trilioni 1.3. Magereza yaeleza maisha ya Lulu jela. Ni habari nyingine ikipamba ukurasa huo kwanza. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. NYALANDU kuchunguzwa kwa kuitia serikali hasara ni habari nyingine ikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo hii leo karibu magazeti yote yamepambwa na picha yanamuonesha msanii Elizabeth Michael ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Niliweke pembeni gazeti la Habari Leo, nilikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema ushahidi wa mazingira wampeleka Lulu jela, ni habari hiyo ikipamba ukurasa huo. Bilionea wa Lugumi kupimwa akili ni habari nyingine katika ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Kigwangalla NYALANDU wa vaana ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu, na vidokezo vya habari mbalimbali vikionekana hapa katika ukurasa huu, moja ikisema NEC ya onya vyama vya siasa. Hebu tuiendee habari hii tuisome walau kwa kifupi katika ukurasa wa 5. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imevionya vyama vya siasa kutogeuza kampeni za uchaguzi mdogo na kuwa mikutano ya vyama vya siasa. Hivi sasa vyama mbalimbali vinaendelea na kampeni za uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 26. Akizungumza jana wakati wa mkutano wa viongozi wa vyama vya siasa, mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage alisema vyama vinatakiwa kufanya kampeni kwa kuzingatia maadili na taratibu zilizoainishwa kwenye uchaguzi. Hii ni habari iliyopamba ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania ikisema NEC yaonya vyama vya siasa, ikitokea kwenye kidokezo hapa katika ukurasa wa kwanza. Na vile vile kuna habari picha hapa ikimuonesha Elizabeth Michael. Kama nilivyokuambia, karibu magazeti yote yana sura yake binti huyu. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi, habari inaongoza ukurasa huu ikisema vita mpya yaibuka kati ya NYALANDU na Kigwangalla. Habari nyingine ikisema Lulu aeleza utetezi dhaifu ulivyompeleka Jaji aeleza utetezi dhaifu ulivyompeleka Lulu jela, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Rais Magufuli awatumia salamu Nape na Bashe, ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na ikionekana hapa kuna nukuu za Hamisi Kigwangalla, huyu dokta ni waziri wa maliasili na utalii na aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Lazaro NYALANDU. Ng'ombe 10,000 wa Rwanda Uganda kupigwa mnada, bilionea nyumba za Lugumi pasua kichwa, na uwazi waiweka pabaya halmashauri ya Kigoma Ujiji. Ni habari zilizoandika katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Niliweke pembeni gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza. Mama Kanumba ashukuru Lulu kufungwa jela, na habari nyingine ikisema Kigwangalla asema NYALANDU aliishi kama malaika, mnunuzi wa mahekalu Lugumi alivyojiwekea historia. Ni habari hii kipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Nipashe kama linavyoonekana. Niliweke pembeni gazeti hili la Nipashe, nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza. Madudu ya NYALANDU, Kigwangalla aanika kashfa tatu, asema hata acha kufukua makaburi, aitaka TAKUKURU ifanye uchunguzi. Rais Magufuli atengeneza uchumi tujitegemee, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Zito kuiponza Kigoma Ujiji ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema Lulu anza maisha mapya gerezani. Hii ni gazeti la Uhuru kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa kwanza. Na katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily News linalokamata kwa sasa kuna habari njema kwa wazalishaji wa mahindi au wakulima wa mahindi ikisema milango yafunguliwa kwa kwa ajili ya kuuza mahindi nje ya nchi. Ni habari njema hiyo kwa wakulima wa mahindi hapa nchini. Habari nyingine kuhusiana na Nyalandu na Dr. Hamisi Kigwangalla inaonekana katika ukurasa huo wa kwanza gazeti hili la Daily News, na vile vile kuna habari mbalimbali zikihusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki na mambo mbalimbali ikiwemo picha, habari picha ikimuonesha Rais Dr. John Magufuli akiwa pamoja na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen kuna habari nyingi tu, na nyingine hii ikizungumzia kuhusiana na sakata hili la waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akizungumzia Nyalandu huko bungeni Dodoma hiyo jana, na habari picha hii ikimuonesha Lulu na habari mbalimbali zikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la The Citizen. Niweke pembeni gazeti la The Citizen, nilikamate gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza vile vile kuna habari ile ikizungumzia wazalishaji wa mahindi wameruhusiwa kuuza mahindi nje ya nchi, na habari nyingine ikizungumzia kifungo cha miaka 2 ambacho Lulu amekipata hiyo jana katika mahakama kuu hapa jijini Dar es Salaam, na hali ambayo inaikumba manispaa ya Ujiji huko Kigoma. Hili ni gazeti la The Guardian na liweka pembeni na linatimisha kwa upande wa habari zilizoandikwa katika ukurasa za mbele za magazeti haya. Basi niende sasa kuziangalia habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti yaliyonifikia hapa studio. Nikianza na gazeti la Uhuru katika ukurasa huu wa mwisho, Lulu aanza maisha mapya gerezani, vilio simanzi vya tawala kukatiwa rufani, Mama Kanuba ashukuru aenda kaburini. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Refa amkera kocha Mayanga ni habari nyingine. Simba yataka silaha mbili ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Kinda la miaka 19 laweka historia tuzo za MTV ni habari hiyo ya kiburudani. Kwa upande wa gazeti la Nipashe ukurasa za michezo, ukurasa wa mwisho ikisema Omog afuata tatu za Prisons, lengo la maafande hao kuwafuta mashabiki machozi Mbeya la mtisha. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Ajibu Yonda ni kubadili mazoezi ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, niliweke pembeni. Nilikamate sasa gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo ikisema Stars yazua mjadala, na habari nyingine ikisema JKT Ruvu bado pointi 3 tu. Ni habari hiyo ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na hapa inaonekana rekodi za kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga akionekana rekodi zake hapa. Tanzania ikicheza na Botswana mechi ya kirafiki, Tanzania ilishinda bao 2-0 na rekodi nzuri kabisa inayopamba katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwananchi. Simbu aivuruga serikali kujitoa kwake michezo ya madola ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwananchi. Niweke pembeni sasa nikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili kuna habari inasema Simba kung'oa striker Matata Rayon Sports, ni habari hiyo ikiandikwa na ikipamba na habari picha ikionyesha Hans Poppe. Simba wamchoka Shomari Kapombe ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Alikiba Nandi wafanya kweli tuzo za Afrima ni habari za kiburudani hizo kutoka hapa Afrika. Na nihitimishe kipindi hiki mtazamaji wa NEC TV kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa huu wa mwisho kuna habari ikisema Kapombe aonyesha mlango wa kutokea. Ni beki wa Simba Shomari Kapombe yupo hatarini kutemwa na timu hiyo iwapo atashindwa kurudi kucheza michezo ijayo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kapombe tangu wasajiliwe msimu huu akitokea Azam FC hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi, akisumbuliwa na majeraha aliyotoka nayo tangu akiwa Azam. Si mara ya kwanza kwa mchezaji huyo kukumbwa na majeraha. Awali aliwahi pia kutibiwa Afrika Kusini wakati akiwa Azam na kupona kisha akarudi kucheza, lakini bado mambo yamekuwa magumu kwake. Ni habari hii mbaya kabisa kwa Shomari Kapombe. Rwanda yafuzu CHAN 2018, magereza yaeleza maisha ya Lulu jela. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Habari Leo ambalo tunahitimisha nalo kipindi hiki cha magazetini leo, ambapo nimekuletea mimi Hussein Makame. Nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la NEC Online TV Tanzania, Ambapo utaweza kupata habari mbalimbali kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikiwemo kuelekea katika uchaguzi mdogo wa madiwani hapo Novemba 26. Ni kuage kutoka hapa studio, nikutakie kazi njema.